Halo, habari za saizi, karibu tena katika chaneli yetu ya urembo. Jina langu ni Cassie. Karibu sana. Leo na nimekuja na suluhisho jingine tena. Leo nimekuja suluhisho la jinsi gani ya kuondoa madoa, chunusi, kama ngozi yako ina mafuta na kupata ile baby face. Baby face sio kwamba tu inakuja tu, ila baby face inaletwa na vitu unavyotumia. Ukitumia sana chemical ndo lazima ngozi itakuwa na mikunjo, itakuwa haina rutuba. Lakini ukitumia vitu vya asili tofauti tofauti, lazima ngozi iwe nzuri na ngozi iwe na shukrani. Leo nakupa tiba ya kutoa chunusi, madoa, hypigmatation, wekundu huku chini ya macho ama weusi au zile puffy eyes. Nadhani unaelewa, mtu unakuta amejaa huku. Kitu kama hicho. Past 2 weeks nimekuwa nime-experience vichunusi, hata sijui vimetoka wapi, ila kwa sababu najua homoni huwa inabadilika, sometimes inakuwa imbalance na unatakiwa uweke sawa. Nimetokewa na vichunusi kama unavyoviona. Sasa naona vinaelekea kuisha. Yani vinaisha, si unaona kama vile unaona kuna alama, vinaisha. Sijawahi kuwa na chunusi kama ukiangalia ngozi yangu na ukiona kabisa ni vichunusi vipya kabisa. Na hapa yani matokeo haya nimeyaona baada ya kutumia kitu ambacho naenda kuongea, kushare na wewe. Yani ni kitu ambacho nakwambia kabisa kwamba hata mimi mwenyewe, yani napenda kukupa mifano ambayo hata mimi mwenyewe nimetumia na nilikuwa kwenye situation kama ya kwako. Kwa hiyo sasa baada ya ku-apply ili hii kitu anayoenda kuwaonyesha, yani ile nimeamka asubuhi naona ngozi bwana inakuwa nzuri na vinaenda vinakauka, kama unaona vinaenda vinakauka kabisa. Yani next video hautaona tena doa la aina yoyote, si unaelewa? Sina ngozi yenye chunusi. Na hii yote inatokana na nini? Inatokana na vitu ambavyo huwa natumia kila siku. Na sio kwamba huwa haitokei na mimi kupata challenge kama hizi hapo, inatokea, ila unajua jinsi gani ya kukabiliana nazo na unaondokana nazo, na ndio maana napenda kushare na nyie. Haya, tuende kwenye tiba yetu tuone simple na vinapatikana popote. Haya, karibuni sana. Utakuwa na kiazi Ulaya. Napenda sana kiazi Ulaya kwa sababu kina wingi wa madini na kina protini nyingi sana. Katika kiazi nitakikata, sijui nitumie kipi, which ni which. Nitachukua kleta, nitakikwaruza. Haya, kiazi kina wingi wa protini, vitamini A, vitamini C pamoja na calcium. Yaani madini mengi sana. Sio hayo tu, kuna riboflavin, B6, B12 na madini mengineyo. Kwa hiyo kiazi kwenye ngozi kinaenda kinafanyaje? Kwanza kiazi kwenye ngozi kinaenda kuipa afya ngozi, kina renew ngozi mpya, ina maana ngozi yako itajaa, yani ina replace ile ngozi yako iliyochoka. Kwa hiyo ngozi yako itajaa na inaondoa mikunjo. Naposema kwamba ngozi yako itajaa, inamaanisha kwamba ngozi itaondoa mikunjo, itakuwa kama ya mtoto mdogo. Vile vile kiazi kinaenda kutaiti ngozi yako. Kwa hiyo kama sura yako ilikuwa imelegea, pamoja na kukuondolea mikunjo, madoa, sijui ya pigmentation, kiazi kinaenda kufanya kazi vyema sana katika kutaiti ngozi yako. Kwa hiyo ngozi yako itarudi kwenye shape. Haya, unaona hapa ndio tunafanya hivi na kukwaruza. Kumbuka kiazi kina maji. Sasa hapa tunachofanya hapa, kitu cha pili tutakachokuwa nacho, tutakuwa na kitunguu. Kwa nini tunatumia kitunguu?
Kitunguu kina wingi wa vitamini C ambayo ni nzuri sana kwenye ngozi. Kitunguu kina antioxidant na madini mengi sana ambayo kwenye ngozi inaenda kunyonya sumu, inaenda kuondoa ngozi ambayo imechoka kwenye sura, inaondoa yale maji ambayo ni hayana kazi yanayojaa chini ya ngozi na kukuweka ngozi yako katika hali nzuri. Inaenda kuondoa na kutibu kabisa tatizo lote la ngozi. Kama tunavyojua kwamba kitunguu kina vitamini na wingi. Tumeshazoea kitunguu tunapaka kichwani kwa sababu ya kuotesha nywele, lakini vile vile kwa upande wa uso kitunguu kina faida sana, yani kina faida sana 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 sana, ukijua huwezi kukiacha. Kwa hiyo kwa kitunguu pia tunakikwaruza. Kitunguu pia tunakikwaruza. Haya, tunakuja kwenye ile mchanganyiko wetu na nini, kitunguu. Kitunguu pia nakikamua kwa sababu nimesha kigrate na kikamua, nataka maji yake. Unaona? Yaani kinakuwa na maji yake kabisa. Hivyo. Kwa hiyo hapa tumeshapata mchanganyiko wa vitu vitatu. Tuna kitunguu, tuna nyanya na kiazi ulaya, kiazi cha chips. Haya, kitu kinachofuatia tutakuwa na rose water. Hii ni rose water ambayo imechanganywa na witch hazel. Kama unajua kabisa kwamba kama ulikuwa kwenye ile somo la jinsi nilivyokuwa naelezea witch hazel na kazi zake, sasa hii ni witch hazel imechanganywa na rose water. Kwa sababu rose water kwenye urembo, rose water inaenda ina balance pH ya ngozi yako, inaondoa vitundu, inaondoa tena, yani niseme tu kwa ujumla kwamba witch hazel iliyochanganywa na rose water, kazi inayoenda kuifanya kwenye ngozi yako, inaenda kufunga vitundu, yani ni deep cleanser, inaenda inaondoa uchafu, mafuta yasiyohitajika kwenye ngozi, hasa kwa wenye ngozi yenye mafuta mengi. Kwa wenye ngozi ambayo haina mafuta, inaenda ina balance pH ya ngozi yako. Kwa hiyo inavyo balance pH ya ngozi yako inasababisha unakuwa na weupe fulani hivi mzuri. Inaziba vile vitundu, inaondoa mikunjo usoni, inajaza ngozi yako vizuri. Vile vile wenye hypigmatation inaenda inaondoa, wenye chunusi inaenda inaondoa vizuri kabisa. Kwa hiyo ili kuisupport, kuipa nguvu sana, tunachanganya na mchanganyiko wetu huu hapa. Unaona sasa, kwa rose water utahitaji vijiko viwili, utaweka vijiko viwili. Mimi nakadiria hapa, ila uweka vijiko viwili vikubwa, yani vijiko vya chakula viwili. Ukishaweka vijiko una mix vizuri. Haya, sasa hapa nilikuwa nataka nifanye hivi. Unatafuta kachupa, unatafuta kichupa kama hichi. Unatafuta kichupa chako safi kama hichi hapa. Aidha unaweza ukauchuja mchanganyiko wako. Samahani kidogo. Unauchuja mchanganyiko wako. Kwa hapa uuchuje kwanza kabla hujaweka rose water. Mimi hapa nimesahau kidogo, nilikuwa najua nyanya itakuwa laini sana. Ila si mbaya kwa sababu ni rose water na witch hazel ni maji pia. Kwa hiyo maji yote yataenda huku chini. Kwa hiyo nitaichuja.
Haya, mchanganyiko wetu ndio huu hapa. Utakachofanya hapa, utaweka kwenye kichupa hichi hapa. Haya, serum yetu ndio hii hapa. Sasa cha kufanya, unahakikisha usiku umesafisha uso wako. Tayari hapa nimeshasafisha uso wangu. Nimeshanawa uso wangu. Usiku unapoenda kulala, unahakikisha uso wako ni msafi. Ama unaweka kwenye pamba, unapitisha sehemu zote zenye matatizo. Yaani pitisha uso mzima, uso mzima kabisa. Pitisha uso mzima kabisa. Yaani hii ni pamba. Pitisha uso mzima paka ukimaliza, paka kabisa sehemu zote zenye matatizo zote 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 zote. Ukimaliza iache ikauke. Unapaka sehemu zote kabisa. Jamani, kuamkia kesho yake lazima utakuwa umeona mabadiliko makubwa sana tu, makubwa sana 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 sana. Ukimaliza ni wewe sasa unaweza ukapaka sehemu zote. Ikishakauka. Kitunguu hakinuki sana. Najua utakuwa na hofu na kitunguu, lakini sisikie harufu ya kitunguu. Ukimaliza unaiacha ikauke. Ukimaliza unalala nayo, hauoshi. Unalala mpaka asubuhi. Kama kuna chunusi utasikia kabisa inaingia. Yaani utasikia inaingia kabisa. Hapo ndio mambo yanaenda kutendeka kwa haki kabisa. Fanya hivi kila siku, kila siku, kila siku. Ila nakwambia within 24 hours lazima mambo utakuwa umeona. Yaani kesho yake asubuhi ukiamka lazima utaona yani ile kasi ya chunusi inapungua, zinanywea, zinanywea mpaka zinakauka. Zinapokauka, zinapoondoka, zinaondoka na madoa yake, kila kitu kinaondoka. Haya ndio utahifadhi, hifadhi kwenye friji au sehemu yenye ubaridi. Hii inaweza ikakaa hata mwezi mzima kama utahifadhi vizuri, kwa sababu tayari humu kuna rose water na rose water na witch hazel ambayo itafanya isiharibike kwa muda mrefu sana. Itahifadhi isiharibike nyanya na pamoja na vingine kwa muda mrefu sana. Kwa wewe usiye na friji, utahifadhi tu sehemu yenye ubaridi. Kwa wewe uliye na friji, weka kwenye friji, na unapotaka kutumia usiyeyushe. Ukipaka hivyo na ubaridi wake ndio vizuri, kwa sababu ile skin pores inaenda inazibwa faster. Sina skin pores. Hizi ndio treatment zangu, na hapa I promise you next video hutaona kitu kama hichi tena. Ni ile zimenitokea kwa sababu unapokuwa na kwenye mwezi, nadhani unaelewa. Ndo this time naona imekuja kabisa, imekuwa too much, ila I'm sure vinaondoka na hautaona alama. Nafanya nini vitu kama hivi? Simple. Haya, mwenye kutaka rose water na witch hazel inapatikana kwangu. Kama ukikosa ulipo, nenda pharmacy, unaweza ukaibahatisha. Ukikosa nione, nitaacha namba yangu ya simu hapo. Hey. Hey. Ki. Jamani, bye bye. Nimevamiwa. Jamani, nimevamiwa mie. Did you see? Did you see? Did you see? Samahani jamani. Jioni njema, nawatakia urembo mwema. Nimevamia bila mimi kujua. Haya jamani, saa yangu ukiipenda nione, ninazo. Iko seti nzima kama unavyoiona. Inakuja pamoja na hizi bracelet ziko nne, hii, hii, hii na hii. Zinakuja kama zilivyo. Ukipenda nione. Haya, witch hazel kama witch hazel ipo Inatibu magonjwa mengi sana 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 sana, ikiwemo zile blues, sijui bruise mnazielewa, ile unakuwa unavilia tu damu bila, sana sana kwa wadada kwenye mapaja bila hata hujaumia, ila unaona tu damu imevia bila tatizo, baadaye inakuja unaondoka au inakuja inakuwa inajirudia, ile nalo ni tatizo. Kwa hiyo ile witch hazel inaondoa. Hemorrhoid ni nini? Bawasili. Nimekumbuka. Hemorrhoid ni bawasili. Witch hazel inadili na bawasili. Witch hazel pia inadili na rashes za watoto za nepi na mtoto pia inadili nazo na inasaidia sana, kwa sababu na mimi wakongo alikuwa ametokewa na rashes, nikaa nampaka tu ile witch hazel napaka ndo nampaka mafuta mengine, kwa kweli imepotea. Haya, kwa elini nasubiri komenti yenu pale chini, niambie kama wewe ni mgeni, karibu sana, usisite kusubscribe na kubonyeza kikengele ambacho kitakuwa kinakupa notification pindi ninapoposti video mpya. Haya, kwenye wenye kutaka ngozi yangu, natengeza lotion na dini na lotion ambazo ni za asili, natengeneza na vitu vya asili ambavyo pia huwa nafundisha humu, kama hizo rose water, witch hazel, vitu kama hivyo huwa ndio natengenezea lotion zangu, kwa sababu najua zinaenda kubalance na kutreat kila aina ya ngozi. Si bezi kwenye ngozi moja na bezi kwenye ngozi tofauti tofauti. Kwa hiyo huwa natumia vitu ambavyo ni vinaenda kudili na no, yani all type of skin. Haya, asanteni, karibuni tena.